Kwa majina naitwa Eric Jeremia aka Mchina, muuza mitumba maarufu Kigoma mjini. Kwenye swala la mpira, kama Simba kama inaanza kuyumba, kuangalia kama kwa jana walipocheza na Esperance pale, yani walizingua kiufupi. Inabidi tu waongeze juhudi kwenye mpira. Naona kama wachezaji wale wa mbele, zile namba za mbele zile za katikati haziko vizuri, dada yangu. Kama ulivyoona ule mpira walikuwa wanaishiwa nguvu, yani upande wa katikati ndo waongeze, yani upande wa katikati wale wachezaji wa katikati wapange vizuri. Simba kama nilivyokuambia, sijajua kama ni usajili, ila naona usajili upo vizuri sawa, lakini nilichokiona kwenye mchezaji nani kwenye mchezo unayotokea sasa hivi, upande wa katikati ndo naposemea mimi pale, nini kwenye zile namba za katikati zile, yani watu wa kushambulia hamna ili watu wasogee kule mbele wakatafute goli. Kinachotuuma wale wa, nani washambuliaji hawashambulii vizuri. Nyumbani kwetu mwanangu, hapo lazima tufunge kwanza, hiyo hapo tuna matumaini, lazima tutafunga. Simba mimi nawakubali, uwanja ni wetu, ni nyumbani. Sasa unafungwaje nyumbani sasa? Huwezi kufungwa nyumbani mwanangu.
Kwa majina naitwa Mathayo Celestine Solomon, natokea mkoa wa Kigoma Bima. Kwa mimi changamoto naiona kwa Simba, sababu mimi Simba nimeanza kushabikia toka 2016. Simba walipozingua bana, Simba alikuwa kwanza ni timu moja yani mashuhuri, lakini kwa inatuongozea pia kwa kuchukua matuzo, lakini sasa hivi nashangaa, sasa hivi hatuna hata tuzo, yani wanafungwa ovyo. Mimi kwa mfano mchezaji mmoja mimi pale mimi namuona Kapombe sasa hivi mimi simuelewi. Kwa Kapombe bana ajaribu hata kurekebisha au kama vipi wamtoe. Haki kazi anayofanya hata haionekani. Kwa mchezo unaokuja, kwa sababu ni mchezo wa nyumbani. Ya hatutaki kuaibika, wapige kazi. Sababu hata baba yetu Magufuli anasema tupige nini? Kazi. Wasituaibishe, hapa ni nyumbani. Ukifungwa nyumbani maana ni aibu kwetu. Kufungwa kwao sawa, lakini sio nyumbani. Nyumbani penyewe wakaze msuli, wapambane.
Kwa jina naitwa Ibrahim Goodluck, natokea Kigoma mjini, maeneo ya Bima website. Ambacho naomba mimi labda kwa Simba, kimfano labda kocha ajaribu kuangalia hizi mechi zilizochezwa na ile angalia jinsi wapi alipokosea ili ajaribu kujirekebisha. Maana nikiangalia kila mechi inayofuata tunazidi kufungwa, tunafungwa, washabiki tunakuwa na pressure yani. Hadi afika mahala tunakosa yani jinsi ile nguvu ya kushabikia timu. Mtu anaangalia kila mechi mara yani timu ndogo inajikuta inatufunga mara na kwa mambo mengi yani, unajua. Kwa hiyo mimi nachoomba labda kocha ajaribu akae, angalie hizo mechi zilizochezwa, angalie wapi anapokosea ili katika mechi zinazofuata ajue jinsi ya kuwa confidence wa wachezaji ili tuweze na sisi kushinda. Kwa hiyo mimi ndo nachoomba labda kwa mimi kocha ajaribu kufuatilia. Washabiki tumekaa na pressure mtaani, yani tunakosa amani, tunachekwa na timu zetu na timu baadhi, unajua.
Kwa majina naitwa Ramadhani Mlisho, mjumbe wa serikali ya mtaa Mji Mwema hapa Kigoma. Simba kinachowagharimu ni usajili. Kile kikosi cha Simba wanatakiwa wafanye mabadiliko makubwa sana pamoja na usajili, kwa sababu biashara yoyote huwa inaharibika mwanzo. Unaona, tukiingia kwenye kilimo, unapoanza vizuri, basi huko juu lazima upate faida. Sasa wanakosa faida kwa sababu mwanzo wao haukuwa mzuri, hasa kwenye usajili. Unaona, hicho ni kitu kilishaharibika. Kwa hiyo hiyo hali itaendelea kuwagharimu. Kwa hiyo maoni yangu, kwanza waache ujanja kwenye usajili wao.
Kwa majina naitwa Juma Hussein Rashid, ni mtu wa Kigoma mjini. Ushauri wangu kwa Simba sana waboreshe kwenye issue ya uongozi. Uongozi haupo sawa, na pia umoja, pia uwepo wa wachezaji. Uongozi hauna mshikamano, naweza kusema kitu kama hivyo. Sababu ukiangalia pia issue ya usajili ulivyo, usajili haupo katika level ya Simba. Kwa hiyo viongozi kwanza wakae chini wazungumze wao kama wao, kama kuna kutolewa tolewa, wa kujazwa ajazwe. Simba bado ana nafasi, bado ana nafasi kwa mechi ambazo zipo mbele yetu, akijitahidi anaweza kupata nafasi. Issue kubwa tu ni muunganiko mzuri na upambanaji pia. Neno langu kwa wachezaji wa Simba wapya ni masikio yao yasiwe nje. Wawe na timu, wajitume kwa kadri ya uwezo wao ili kuweza kupata mafanikio mazuri kupitia Simba. Kocha mfumo wake alioingia nao sio mbaya kwa mechi iliyopita nilivyoiona. Nadhani issue kubwa sio kwa kocha, issue kubwa ni kwa wachezaji wajitume. Nafasi tunazo, upambanaji pia upo. Bila shaka alisema nianze na goalkeeper, kama mara kapata chachu ama kapata mpinzani, goalkeeper upo vizuri. Issue tu ni kwamba hatukuwa na bahati kwa mechi iliyopita.
Lakini matumaini yangu bado yapo kwa Simba, kwa upambanaji wao tutafanikisha tu malengo yetu. Kwa mashabiki na wapenzi wa Simba Sport Club ni kwamba tuzidi kuipa moyo timu yetu.
Simba hatuwezi kuichukia wala Simba haifanyi vibaya, hapana. Tatizo bado kwanza hawajaelewana, wengi ni wageni, kocha mwenyewe bado mgeni, hajawazoea vizuri. Pia hata wachezaji hawajawazoeana vizuri. Hapo hatuwezi kuwalaumu Simba wala nini, hapana, ni mchezo kwa sababu ya kukosa muunganiko kikamilifu. Jambo lingine, kocha angalie wachezaji ambao wa muhimu. Kwa mfano upande wa ufungaji, ile namba aliyopewa Chama sio yake. Kwa hiyo hilo jambo litusikitisha sana sisi kama sisi. Chama namba 10 ndio ya kwake. Unaona? Kwa hiyo hapo alivuruga. Kwa hiyo ningeomba ajaribu kupanga upya, aangalie viwango vya watu na ujuzi wao.